Bonjour, bonjour groupe. Nataka kuuliza Bagaya, attention ça va? Roger na Kigali, attention ça va? Ulishaona force? Ulishaona force? Bandugu, tunapata information za mupya sasa hivi hapa, tunataka kuwajulisha. Information ni kwamba bale ba officier ambao walikufa Uvira tulishapata majina ba moya bamoya, mais ça reste toujours à vérifier, mais tulishapata déjà majina. Tunasikia kwamba premièrement maire de la ville wa Uvira alikufa mwa ile attentat yenye ilipigiwa ile 47 officiers walikufa Uvira. Maire de la ville Uvira wa Uvira alikufa mwa ile 47 officiers. Joseph Kabila alikufa mwa ile 47 officiers, alikuwa naye parce que kulikuwa ba officier ba M23 na ba ingénieur de guerre balikuwa bengi sana. Puis Kabila alikuwa parmi, Joseph Kabila alikuwa parmi ya wale watu ambao walikufa mule. Et puis General Makenga, Sultan Makenga alikuwa parmi ya bale ba généraux, bale ba officier walikufa, bale ba ingénieur de guerre ambao walikufa pale Uvira, Makenga alikufa ndani. Na tunasikia kwamba mlikuwa ndani Willy Ngoma, Willy Ngoma naye alikufa mule ndani, na mlikuwa ndani General Byamungu, ule alikuwa ni chef d'état major adjoint, ni chef d'état major adjoint wa General Makenga. So Byamungu tunasikia na alikufa mwa ile 47 officier walikuwa pale Uvira, na tuko nasikia kwamba nani James Kabarebe, ule wa Rwanda alikuwa parmi wale ba officier, naye inaweza wezekana alikufa, mais ça reste toujours à vérifier, mais ile tunapata na information hapa sasa asubuhi, ndio pale tunauliza est-ce que ça va? Attention M23, attention ça va. Nangaa hakukuwa mwile réunion, Nangaa hakukuwa mwile réunion, ndio pale Nangaa alinusurika kidogo, lakini Kabila c'est sûr na wengine bale ambao tushataja pale, tunasikia kwamba walikufa mwa ile bale ba officier rwandais bale walikuwa pale, na bengine ambao tuyajua majina yao mzuri, tuko tunafuatilia, tutajua jua tu. Na tunasikia kwamba ule ancien gouverneur Cishambo alikuwa ka ancien gouverneur wa Sud Kivu, alikuwa shajiunga na ba M23, naye alikufa mu wale 47 ambao walikufa Uvira. Bon, tunabakia toujours tunafuatilia information, tutawajulisha zaidi tukijua zaidi. Go, merci beaucoup.
Oh, groupe, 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 groupe. Naoforme bino papa police militaire ya 33e région militaire. Biso ye wana na kati ya boti, toza na Baraka, tozozonga Uvira, tozozonga Uvira. Olandi nde image wana tindeli bino. Biso oyo bapapa Mike ya 33e région militaire oyo ya Bukavu. Tozalaki na Baraka nde tozomata boti, tozokende vers Uvira, vers Uvira. Biso eyo ngai moko sergent major Sangama Passeport, police militaire ya 33e région militaire ya Bukavu. Eza confirmé, eza confirmé. Nga mone natindeli bino yango. Ngai moko yeyo.
Mavedete zinaanza ingia sasa DG. Mavedete zinaanza ingia kutoka Baraka sasa na Baibu njo hao. Zinaingia sasa Mpora Kalundu, mavedete zinaanza ingia. Njo banaingia. Banaingia beko plein na basoda. Vedete kabisa ya FARDC inaingia na basoda. Batu wanawapokea ya ajabu. Batu wanawapokea ya ajabu ya ajabu. Njo hao. Banaingia mporo, banaingia mporo sasa vedete FARDC hii yo hii. Inatoka Makobola, Makobola ndio balikuwa Makobola. Jeshi ya taifa sasa inawasili, inawasili. Wanaingia kwenye poro bandari ya Kalundu, ya Kalundu. Sawa sawa. Ndio hapa wanaingia sasa mporo bwaba. Vedete ya kwanza ya FARDC. FARDC.
Entrez massivement. Entrez massivement.
Ba militaire yetu FARDC, si nous sommes au monument Uvira. Hapa tuko Uvira.
Je ne veux pas ça. Oh. Tu vas au café.
FARDC naingia. FARDC naingia.
Panua.
FARDC naingia.
FARDC.
Bazungu yetu vale. Haiko MONUSCO.
Republique itawalipa.
Kisha bana sanduku, mukale satu bane sanduku.
Onyesha msalaba kaka, onyesha.
Onyesha msalaba.
Kagame alikufa. Kagame karibu.
Okay.
Rwanda ripe. Damu yangu itapotea. Rwanda ripe.
Sawa sawa.
Rwanda ripe, Rwanda ripe.
Sawa.
Ripe Kagame.
Kagame anakufa.
Rwanda ripe.
Okay.
Rwanda ripe.
It's okay.
Rwanda ripe.
Pole pole.
Kagame alikufa na miaka 2. Ripe, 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 ripe.
Okay.
Rwanda ripe.
Sawa, anakufa.
Kuna wagana na kufa. Ripe Kagame. Kagame afe. Bado na Kabila.
Kagame anaenda zikwa.
Fyeka adui ndo ule. Fyeka adui ule ndo ule kwa orange. Fyeka adui huyo. Fyeka adui, fyeka adui, fyeka adui, fyeka adui. Ndo huyo kwa orange anavala drapeau, fyeka adui huyo.
Izuba rigaimanga. Basabiche. Kuraje, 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 kuraje. Izuba rimange. Izuba rimange. Sana, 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 sana.
Boga yote ni mkumana na Tulikuwa tunawachunga wazalendo.
Kana kwa jina ya James Pekado.
Ndio, afande, unapatikana kwa sasa maeneo ya jiji la Uvira baada ya mwezi mmoja kutokuonekana pamoja na wenzenu Wazalendo, kipi kinawafanya kurudia katika maeneo yenu ya zamani?
Jambo la kwanza nitasema pole kwa population yetu ya Uvira kwa uvumilivu mliovumilia kwa hii muda kidogo. Tulitoka hapa wakati M23 ilipoingia hapa Uvira, tukapanda kwenye vilima tukafika mpaka Fizi. Tulipofika Fizi tulijipanga bupya, tulijipanga bupya na tuko bupya. Force zote za Fizi bila kutai mvuma ya mtu, tukajiweka pamoja, tukasema nchi yetu haiwezi, tuko tunakimbia, mwisho ni wapi? Tukaresiste Munene, ndio kwetu kutana na M23 Munene. Tukapigana na M23 Timakobola mpaka hapa Luhanga. Mungu anasaidia, leo naonekana hapa Uvira. Kama naonekana hapa Uvira, sio nguvu zangu mimi mwenyewe, ni nguvu za wazalendo wote na FARDC, Gepare, FARDC Aibu ndo wenye tuko pamoja, na muda kidogo mtawaona watafika hapa. Tuko wengi na tuko nguvu, tuko wengi.
Ndio afande.
Vision yetu sio kukamata Fizi na Uvira tu, hapana.
Paka.
Vision yetu mpaka kokote adui anapatikana. Kama gisi tunafika hapa tunakutana.
Kwanza nashukuru Rais wa nchi Felix Tshisekedi Tshilombo kwa diplomasia yake. Hii ni jambo tulizungumziaka, tukaambia watu wale watu watake wasipotaka, wale warugaruga watatoka kwa mtutu wala kwa diplomasia. Hapa mtutu ilichangia, unajua walipata vipigo mingi na diplomasia kaja yulu. Tunaweza kuambia raia ya kwamba kweli wametoka na kutoka kwao hata tufanya sie tuzubai juu wale watu wanakuwa wajanja. Na nia ya mimi kukua hapa na viongozi wazalendo, tunafanya declaration ya kuweza kuambia ndugu zetu wazalendo ambao kwa sasa hivi wako katika mji wa Uvira, tunawaambia wasiingie mu piège s'il vous plaît ya kunyang'anya kitu kia mtu. Tunajua wale warugaruga walipie kila kitu na mambuzi na nguruwe na goudron. Tulifanya hiyo message kama serikali ya mkoa. Sasa nao wasije wakaingia mwele matope. Ya pili, wasiue mtu yeyote, wasiue mtu yeyote wala kugusa kitu cha mtu. Tunawasii tafadhali, kama unapenda nchi, unapenda serikali, unapenda Rais Felix Tshisekedi, unapenda wakuu wa mkoa na unapenda viongozi hawa wa kamanda wazalendo, tunawaomba wazalendo wasiingie mwele piège.
Nafikiria mipango inakamatika kwa leo, baada ya kikao ambayo nimefanya kia Conseil Provincial ya Sécurité, na hakikishia raia wa Uvira ya kwamba sécurité yote inakamatiwa. Kwa hii mida ya jioni, jeshi la FARDC wa PEM watakuwa wamewasili pamoja na polisi ili waassurer sécurité ya mwingine. En attendant, tunakataza ile maballes yenye kuma crépissement de balles, tunakataza wasingie mu piège ya pillage na wasiue mtu yeyote bila sababu, wasiue kabisa mtu yeyote.
Mheshimiwa Liwali Makamu, kumekuwa pia message ya Liwali Jean-Jacques Purusi akiita raia wote waungane. Sijui tumesikia kuko wale ambao wamelazimishwa kutoka ndani ya mji wa Uvira hii leo.
Nafikiria hilo ndio jambo tunakataza. Raisi tukome na gavana Jean-Jacques Purusi na sisi wote hapa gisi tulivyo, tuko na prôner cohésion ya makabila yote ya province yetu ya Sud Kivu na ya nchi yetu ya Kongo. Hakuna mtu anayeweza kulazimisha mwingine kumtoa katika nchi ya Kongo. Hiyo tendo ambayo waliokifanya ni wale warugaruga walianza kulazimisha ndugu zetu Wanyamulenge ya kwamba waondoke waende, lakini tunashukuru kuna wale wengi ambao walikataa, na tunaomba wazalendo ambao wanaingia wasiingie mwa hiyo piège, walinde watu wote, mali na vitu vyao, wasiangalie kabila, wasiangalie sura. Hiyo ndio kusaidia serikali, hiyo ndio kusaidia gavana, na hiyo ndio kusaidia wakuu viongozi wa wazalendo ambao wamefanya kazi nzuri, na hiyo kazi ni lazima ikuwe récompensée, wasije wakajaribishia. Tumeshamaliza, tunatoka mbali na tunawashukuru kwa yote ambayo iliyofanyika. Asante.
Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano, tunakushukuru.
Asante.
Taarifa kwamba wazalendo tayari mko Uvira, ujumbe wenu ni nini?
Ndiyo bwana journaliste, mimi naitwa kwa jina la Makanaki Kasimiga John. Hapa ni coordination ya wazalendo yene nasimamiwa na kiongozi Amuri ya Kutumba na Makanaki Kasimiga John, Rene Etongwa na wengine wote wa Ngoma Nzito. Sisi kama vile wa viongozi ya wazalendo tuko na mheshimiwa gouverneur hapa. Ndiyo tuko kwenye mji wa Uvira, na kama tuko katika mji wa Uvira sisi tunaingia kabisa na amani, hakuna tatizo wala shida yoyote.
Kunasikika kwamba tayari wazalendo wameanza kupiga risasi hovyo hovyo, mnasemaje kwa hili?
Mbo ndio kupiga risasi, unaona mahali kwenye adui alikuwa na mahali kwenye mwenzake anafika, jeshi banapasha jeshi kwa jeshi, jeshi anatoka mwene anatoka anaingia ndani juu alikuwa anapigana kama vile maadui, anapasha piga risasi na ile risasi haitaendelea kwa muda na saa hizi tuisha wakataza na tunaendelea na kuwakataza. Ndio bwana journalist.
Ujumbe wako kwa wananchi?
Mbo message niko nayo wala ujumbe wangu niko nayo, napenda kuambia kama hakuna mzalendo wala jeshi yoyote wa Kongo wa FARDC mwenye iko na pie katika mji wa Uvira. Mambo ya pillage, kwa maana watu wanalalamika sana, bene balipie ni M23 ndio ine ilipie mchana, kila mtu aliona, na hakuna mtu mwenye atanyanyasa mwingine mtu katika mji wa Uvira, kwa maana depuis mbele tulikuwa kwenye mji wa Uvira pale palikuwa Wanyarwanda wanajiita Wanyamulenge, hakuna mtu aliwanyanyasa. Na kwa hivi tuko tunaongea biko mule mumuji wa Uvira, hawa wa M23 ndio walikuwa wanawaambia wakimbie. Kuna wale waliogopa walienda, lakini bamingi biko pale Uvira, bakuwe kimya na pasiwe muzalendo yoyote mwenye ataendelea napiga tena risasi katika muji ya Uvira. Tunasema kama vile viongozi ya wazalendo, na tunasema pasiwe mzalendo yoyote atanyanyasa mtu pale Uvira wa kusema oh, huyu ni Munyarwanda wala ule mwenye kujiita Mnyamulenge. Hapana, basi nyanyase mtu, basiguse mtu yoyote, bafanye tu kazi yabo pamoja na la polisi yene naingia pale Uvira. Asante.
Tunakushukuru. Viongozi wa kizalendo ni wengi hapa, ngoja tumsogelee wa Ubwela Mwela Dalton ambaye ni msemaji wa uratibu huu. Bwana wa Ubwela Mwela Dalton, hujambo?
Jambo.
Huko mbele ya vyombo vya habari hapa, mmeingia tayari Uvira. Kuna matumaini kwamba vile mlivyoingia mtabaki au tena M23 watakuja kukurudisheni nyuma, maana mlikuwepo pale mkaondoka?
Kwanza, kitu cha kwanza tunamshukuru Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa initiative au kwa vita ya kidiplomasia, sababu vita ya diplomasi iko na vita ya risasi iko, na hii victoire ambayo tuko nayo sasa hivi ni vita ya diplomasi, ni vita ya risasi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa vita ya diplomasi ambayo anafanya, lakini pia sitakosa kushukuru Mheshimiwa Liwali makamu wa jimbo ya Sud Kivu kwa kukuja kutuangalia hapa, sababu unajua banamjua rafiki nzuri au banamjua leader mkubwa kupitia matatizo. Wakati mko na leader mwenye anakia kuangalia, mko na shida, huyo ndio anaitwa leader na huyo ndio mwananchi. Tunamshukuru pia makamu kwa kukuja kutuangalia mu wakati wa matatizo. Lakini nikirudia kwa swali ambao unasema kama sisi tunaingia katika mji wa Uvira, hatukuingia katika mji wa Uvira kwa uzembe, ni pression au M23 bar RDF haikutoka Uvira kwa sababu walitaka. Ni pression diplomatique na ni pression militaire. Et donc tunaingia Uvira na tutahakikisha tuna répondre kwa aspiration ya peuple kama vile rais anaturecommander.
Kama msemaji wa wazalendo, unaambiaje wananchi ambao wanakupendeni sana kwa nia hii ya liwali kukusogeleheni na kuja kukutembeleheni, kukutembelea wananchi huku wakati huu kwenye mashamba ya mapambano?
Kwanza nilikwambia ya kwamba tunamshukuru kwa sababu alifika wakati wa matatizo, na tunaweza pendelea serikali ya jimbo leo ihamie Uvira, kwa sababu hata kama kunaweza kuwa kwa madérapage na kuko quelque chose de chevauchement Uvira, tutahakikisha tuna maîtriser, lakini serikali irudie Uvira.
Lakini sasa wewe kama msemaji umesikiaje au M23 wameondoka, wameenda wapi? Maana tunasikia kwamba wako Kiliba, mara wako Sange, nafikiri kwamba itaogopesha.
Kutoka Uvira ni hatua, kutoka Kiliba nyingine hatua, kutoka Sange ni hatua, na kutoka Kamanyola ni hatua. Yote ni hatua, lakini watatoka.
Tunakushukuru.
Asante.
Lakini kuna wazalendo ambao wanashutumiwa kuwa wakifyatua risasi kuogopesha raia. Sijui wewe kama kiongozi unasema nini?
Kwanza risasi ilikuwa inalia kabla wazalendo walikuwa hawajaingia katika mji wa Uvira. Unakumbuka kama siku hizi kulikuwa mabomu zilikuwa zinalia, kulikuwa risasi ilikuwa inalia. Tusiattribuer makosa ya kupiga risasi kwa wazalendo. Inabidi sisi ambao tuko ndani ya mji wa Uvira tujue nani anafanya kitu gani. Lakini pia nitapenda kukumbusha kitu cha pillage kenye wanasema. Nawaza wengi walishasema pillage ilipitika na mlifata kwa réseaux sociaux. Watu wanaiba godio, waliiba nani goudron. Watu waliiba goudron, watu waliiba ma fer à béton, watu waliiba ciment.
Watu wana ni raia.
M23. M23 iliiba, ilifanya pillage yenye ilikuwa systématique katika mji wa Uvira. Tusiattribuer kosa kwa wazalendo, lakini pia hatuweze kusema kwamba wazalendo wafanye mambo ambayo wanataka, na ndio maana message yenye tunasema wazalendo wenye wanapatikana katika mji wa Uvira kwa sasa hivi, tunawaomba kwa discipline, tunawaomba wawe na discipline ya hali ya juu, na tunawaomba waheshimie raia, wachunge raia na mali yake yote. Tunawaomba pia wasiingie mambo ya ubaguzi wa kikabila. Adui awe adui, lakini adui pia ana rangi.
Dato, kuna baadhi ya raia wa eneo la tarafa la Fizi na eneo la mji wa Uvira wamesema kwamba mmeshindwa kutoa M23 katika mji wa Uvira, na wewe unasema kwamba ni kupitia juhudi zenu za kivita pia kwa wao kuweza kutoka eneo lile. Hivi nafikiri kwamba raia wataaminia kwa asilimia ngapi wakati mliweza kushindwa, Dato?
Unajua wakati M23 iliingia Uvira, pale Uvira kwenye wanatoka sasa hivi hawakukuwa tu Uvira, walikuwa Makobola. Walikuwa Makobola ya kwanza, walikuwa Makobola ya pili, walikuwa wiko wanatumenacer katika vilima vya Munene. Minene ni kilometri kidogo na Makobola. Ni kusema kama wametoka Uvira, tulianza kuwatoa Makobola. Asante.
Na tumsogelee hapa mwanasiasa wa wazalendo kwa kuwa kuna coordination politique, coordination militaire. Tuko naye bwana Naluvumbo Kibambala, Mwami Wembasi, Mwami Wenjuki. Habari za kwako?
Salama bwana mtangazaji, Tuko wazima kabisa.
Mzima kabisa. Watu wamekuzoea kwenye kamera ukijitambulisha mwenyewe.
Naitwa kwa majina na Luvumbu Kibambala Mwami Wenjuki. Mimi ndiye mfanyasiasa wa hii coordination ya wazalendo ya province yetu ya Sud Kivu, bwana mtangazaji.
Leo wazalendo mpo Uvira, mmedema, mmeegesha kwa Kiswahili kingine. Ujumbe wako kwa wanasiasa wengine wa kizalendo walioko mjini Uvira?
Ujumbe wangu ni kusema kwamba wanasiasa ambao wanapatikana mjini Uvira wasogelee vijana wetu wazalendo.
Wawe karibu nao, wawe karibu na raia ili kuwabese matensions fulani fulani ambazo zitaweza kuwa ziko pale, na kusema ya kwamba sisi kama vile awali tuliishi kwa amani Uvira, hatukukuwa na ubaguzi wa kabila wa huyu na huyu, hapana, tulikuwa tunaishi kwa amani. Kwa hiyo wafanya siasa wote pamoja na raia pamoja na wazalendo pamoja na jeshi letu, ni lazima tukamate ile ile position yetu ambayo tulikuwa nayo, tusiende kuanguka mpiège ya ennemi, kwa sababu ennemi tunajua piège ambayo ameitega pale ya kwamba sisi tuattaquer labda communauté fulani, lakini naambia wanasiasa wote ambao wako Uvira wote wakusanyike na wote waangalie gisi ya kuassurer sécurité ya vijana wetu ambao wako Uvira ili kupatikane amani mjini Uvira.
Ujio wa liwali Jean-Jacques Elakano hapa hivi kisiasa, wewe kumekuongezea nini?
Tumekuwa na furaha kubwa sana kwa sababu jana wakati tulimpokea na shangwe kubwa sana, na tulijisikia ya kwamba sisi watoto tumekuwa pamoja na baba, maana yapata mwezi na nusu tuko sisi wenyewe, lakini wakati baba alifika tulikuwa na shangwe kubwa, na ndio maana hata leo nguvu zilionekana na Uvira tumekaba tayari, tunatulia, bwana mtangazaji.
Wewe mnasikia joto kidogo kwa karibu ya baba.
Yani tuko free na tuko imara kabisa.
Tunakushukuru.
Asante sana.
Uvira libéré, oh. Uvira libéré. Willy Ngoma tombé. Uvira libéré. Kabila tombé. Uvira libéré. Kagame tombé, oh. Uvira libéré. Makenga tombé, oh. Uvira libéré. Nyarugabo tombé. Uvira libéré. Nangaa tombé, oh. Uvira libéré. Wamekimbia wenyewe. Uvira libéré. Kagame analia, oh. Uvira libéré. Kagame, Kagame kumanyoko. Uvira libéré. Nangaa, Nangaa kumanyoko. Wamekimbia wenyewe Wanyarwanda. Uvira libéré.
Nazo dukeneye, nazo twasavye, nazo twasavye, nazo dukeneye. Uburundi n'igihugu cikukiye, kirafise ingabo zo kukigwanira, inteko mvamakungu nazo dukeneye, nazo twasavye, nazo twasavye, nazo dukeneye. Eka yemwe zoza gukora iki? Eka yemwe zoza gufasha iki? Uburundi butekanye, igihugu ni nyabagendwa, ku mitumba haratekanye, mu mazone haratekanye. Eka yemwe baza gukora iki? Eka yemwe baza gufasha iki? Mu bucimbiri ni sawa sawa, mu makomine ni oke oke. Eka yemwe baje gukora iki? Nimumbwire baje gukora iki? Ko mbona atabashamiranye, ko mbona yemwe ata ntambara iriho, abo twasavye ntibagumi iwabo. Nazo dukeneye, nazo twasavye, nazo twasavye, nazo dukeneye. Uburundi n'igihugu cikukiye, kirafise ingabo zo kukigwanira, inteko mvamakungu nazo dukeneye, nazo twasavye, nazo twasavye, nazo dukeneye. Mbega yemwe izo nteko zimaze iki? Murabizi vyabaye mu Rwanda, inganda zaratikiye, abantu barahona, abandi barangara, abandi bararaswa, abandi baratemwa, izo nteko zirorera. Mbega yemwe izo nteko zimaze iki? Mumbwire izo nteko zimaze iki? Zirikwaze yararorera, iniwari karaba nk'isenema. Mbega yemwe mwumva zimaze iki? Mu Burundi ntitubakeneye,